Leo ninakupatia kanuni kuu mbili za msingi ambazo hizi ukizizingatia huwezi kupata msongo wa mawazo au presha kwa sababu ya shida ambazo zinakuzunguka, kwa kuwa utaelewa namna ambavyo Mungu anashughulika na wewe. Kanuni ya kwanza katika siku hii ya leo ya kipindi hiki ambayo ninakupatia na ni ya msingi, nimekuwa nikiigusa mwanzoni, sasa leo tunaenda kwa kina kidogo, ni kanuni ambayo inasema usikate tamaa. Unaposoma kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 6, Wagalatia sura ya 6 na ule mstari wa 9, Wagalatia sura ile ya 6 na mstari ule wa 9, anasema tena tusichoke katika kutenda mema. Unasikia? Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Jambo la kwanza, inatakiwa usichoke, usikate tamaa, usikate tamaa. Biblia ya Kiingereza imetumia neno ambalo pia napenda kulitumia siku hii ya leo, ambalo liko vizuri kabisa. And let us not lose heart and grow weary and faint in acting nobly and doing right. Tusikate tamaa. Imetumia neno kukata tamaa, yani kuvunjika moyo, to lose heart. Kuvunjika moyo, usije ukakata tamaa hata siku moja katika maisha yako. Yale ambayo unayaona, haijalishi ni mapambano makubwa kiasi gani katika maisha, lakini hakikisha ya kwamba usikate tamaa. Shetani wakati mwingine anataka kuonyesha ya kwamba wewe uko mbali sana sana sana, na kila wakati anakuonyesha jinsi gani ambavyo huwezi kusonga mbele. Dhambi kwa kuwa imekushikilia sana, unatamani iondoke. Yeye shetani hawezi kuonyesha kwamba Mungu anaweza kuiondoa. Yeye kila siku anakuambia tu, unaona kama ingekuwa basi jambo hili linaondoka, mbona mpaka leo lipo? Hebu soma kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 2. Isaya 43 mstari wa 2. Anasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Uwe makini katika hili fungu, maana ndipo matumaini yako yalipo. Haya ni maneno ya Mungu ambayo anayatamka yeye mwenyewe. Anasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Sikiliza, ahadi ya Mungu haisemi hutapita katika maji mengi. No, inasema utapita. Gharika utapita, matatizo yatakuja tu, lakini katika matatizo hayo Mungu anasema nitakuwa pamoja na wewe. Namba 2, anasema na katika mito haitakugharikisha. Mungu hajasema ukiwa Mkristo ukimpokea Yesu basi kwenye mito hutapita. No, kwenye mito utapita, lakini haitakugharikisha. Utapita katika majaribu, lakini hayatakumaliza. Sikiliza, anasema uendapo katika moto hautakuteketeza. Mungu hajasema kwamba ukimpokea Yesu katika maisha yako wewe kwa vile ni Mkristo basi kwenye moto hupiti. No, kwenye moto utapita, lakini hautakuteketeza. Kwa lugha nyingine, tumeahidiwa ushindi katika kila aina ya majaribu katika maisha yetu. Tumeahidiwa ushindi katika kila changamoto ambayo tunakabiliana nayo. Tumeahidiwa ushindi katika kila matatizo ambayo tunayaona. Hatujaambiwa kwamba hatutaingia kwenye matatizo. No, tutaingia, lakini tutashinda kwa damu ya Yesu Kristo. Unajua, naelewa kabisa kwamba hapa ulipo unanisikiliza unasema, lakini mbona ya kwangu yamekuwa hivi? Sikiliza, tatizo ni kwamba umeshindwa kumwangalia nyoka wa shaba ambaye ni Yesu Kristo. Kuna namna ya kumtazama ili uweze kushinda. Ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30. Hebu tuangalie Kumbukumbu la Torati sura ya 30 na ule mstari wa 19. Biblia inasema, basi sasa jiandikieni wimbo huu, uwafundishe wana wa Israeli, kawatie vinywani mwao, ili uwe shahidi kwangu wimbo huu juu ya wana wa Israeli.
Unajua, utakapoendelea vizuri mpaka mstari ule wa mstari wa 29 wa 30 mpaka sura 32, wimbo wenyewe utauona pale. Ni wimbo ambao unatamka jinsi ambavyo Waisraeli walipopita katika moto, katika maeneo magumu, lakini bado Mungu alisimama na akawapatia ushindi mkubwa. Kwa hiyo nachokuambia ndugu yangu, usikate tamaa. Kanuni ya pili, kidogo kidogo. Kama unaandika, kanuni ya pili inaitwa kidogo kidogo. Hii nayo ni kanuni ya Biblia, namna ya kuondokana na jinsi ambavyo shetani ameshikilia ubongo wako. Kuna kamba ambazo amezifunga ili usielewe. Hebu nikupe kisa hiki kidogo. Sikiliza. Katika usomaji wa historia ya kanisa, wanaelewa mwana matengenezo mkubwa sana katika Ukristo anayeitwa Martin Luther. Habari zake ukitaka uzipate vizuri na kushauri, tafuta kitabu kinachoitwa Pambano Kuu. Kitabu cha Pambano Kuu kipo katika lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza, vinapatikana. Kama unatafuta kitabu hiki, basi unaweza ukawasiliana na mimi, nitakuelekeza mahali kinapouzwa. Kimeelezea historia nzuri sana ya Ukristo na jinsi ambavyo wana matengenezo walipambana. Lakini mojawapo Martin Luther. Martin Luther yeye alikuwa anasoma kuwa mtawa, padri, lakini alikuwa na pambano katika maisha yake juu ya dhambi na msamaha. Siku moja katika ndoto ya usiku, wakati anaonyeshwa maisha yake, aliona dhambi zake zimeandikwa zote, lakini alipozisoma alikata tamaa sana. Kumbe yule ambaye anamuonyesha dhambi zake, kuna sehemu moja ameshika kwa kiganja chake. Martin Luther baadaye akagundua kwamba kuna sehemu imeshikiliwa, akamkazania yule kwamba hebu ondoa kiganja hapo nione. Wakati kiganja kimeondolewa pale, akakuta maneno yameandikwa kwa herufi kubwa, zimefutwa zote. Kumbe shetani alitaja amuonyeshe upande mmoja asione na upande wa pili. Sasa basi, hata leo kuna kitu ambacho shetani hapendi ukione, nacho kinaitwa kidogo kidogo. Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Tuone ule mstari wa 22. Naye Bwana Mungu wako atayatupia nje mataifa yale mbele yako kidogo kidogo. Sikiliza, haikupasi kuwaangamiza kwa mara moja, wasije wakaongezeka kwako wanyama wa mwitu. Kama unafuatilia kwenye Biblia yako, na kushauri eneo hili lipigie mstari. Kuna pointi za msingi pale nataka uzipate vizuri. Kumbuka tunasema kanuni ya namna ya kuelewa jinsi Mungu anavyofanya kazi katika matatizo yetu ni kanuni mojawapo inasema kidogo kidogo. Biblia imesema naye Bwana Mungu wako atayatupia nje mataifa yale mbele yako kidogo kidogo, haikupasi kuwaangamiza kwa mara moja, wasije wakaongezeka kwako wanyama wa mwitu. Hii ni Torati sura ile ya 7 mstari wa 22. Hebu upate muktadha wa fungu hili kidogo. Wana wa Israeli wakati wanatoka Misri wanaelekea Kanaani, kumbuka eneo la Kanaani lote lilikuwa lina makabila ambayo yako pale, ambayo Mungu alisema yaondolewe kwa sababu makabila haya yamekuwa yakimwabudu shetani na yamekuwa yakifanya kafara ambazo hazimpendezi Mungu, na Mungu ametafuta namna ya kuwasaidia, imeshindikana, wamekataa. Kumbuka Mungu halazimishi. Kwa hiyo katika uhiari ule walikataa. Kwa hiyo adhabu yao ilikuwa ni kuondolewa katika eneo lile. Israeli akatumwa ili aweze kuwaondoa pale yale mataifa yote. Walikuwa Waamori, Wahivi, Wayebusi, Wakanaani, wako wengi sana, walikuwa wako pale. Sasa wameenda pale Waisraeli, wanaanza kuiangamiza yale mataifa, lakini Mungu anatoa mwongozo kupitia Musa, anawaambia yale mataifa hayataondolewa yote, yataondolewa kidogo kidogo. Najua kwamba ingekuwa ni ungetamani kwamba kwa nini Mungu asiyaondoe mara moja mataifa yale ili Israeli ikae kwa amani.
Mungu ametoa mwongozo pale, anasema yataondolewa kidogo kidogo. Kwa nini? Anasema ili wanyama wa mwitu wasije wakawa wengi. Hebu turudie mstari wa 22 pale. Naye Bwana Mungu wako atayatupia nje mataifa yale mbele yako kidogo kidogo. Haikupasi kuangamiza kwa mara moja, wasije wakaongezeka kwako wanyama wa mwitu. Kwa hiyo kumbe yale mataifa yanaachwa pale kwa faida. Na faida yake nini? Anasema utakapowaondoa mara moja mataifa haya, wanyama wa mwitu wataongezeka. Unajua neno wanyama wa mwitu utakapolisoma tu kwa akili ya kawaida, sio ya rohoni, utaona kwamba kweli anaongelea habari ya wanyama wa kawaida. Sasa kama ingekuwa ni wanyama wa kawaida, Israeli alikuwa na silaha, angeweza kuwaangamiza wale wanyama. Kama ni simba, Israeli amepambana na watu wengi sana, angeweza kupambana na simba pia, maana na silaha. Wanyama wa mwitu wanaoongelewa hapa ni kiburi. Kwa hiyo kumbe Mungu wakati mwingine matatizo yetu anaamua kuyaondoa taratibu taratibu, maana akiyaondoa mara moja kiburi kitaota na kiburi kitaleta maangamizi makubwa. Maana unakuta wengine katika huduma ambao wanafanyiwa na wazee wa kanisa, wanafanyiwa na wachungaji, wanafanyiwa na wainjilisti, wanafanyiwa na walimu, katika huduma ambazo wanafanyiwa, mwingine anasema mbona ninaona tatizo langu linaondoka taratibu taratibu. Sikiliza, Mungu anasema yale mataifa yaliyoko mbele yako, hayo matatizo atayaondoa kidogo kidogo ili kiburi kisije kikaota. Watu mara nyingi sana wanampenda Mungu na kumtamani Mungu, wanamuhitaji Mungu pale wakiwa na shida, lakini mara shida inapoondoka anasahau mpaka anamsahau na Mungu. Biblia inasema shida itaondoka taratibu taratibu kwa jinsi Mungu anavyotaka yeye mwenyewe.